YATIMA CHOKORAA oh, hiyo.
Mwanangu, najua hiki kitendo ninachokifanya cha ukatili, lakini sina jinsi mama yenu. Mimi mwenyewe nimeokotwa tu na baba ameniambia kwamba nikienda kwake pale nisiwe na ujauzito. Naomba mnisamehe sana wanangu, lakini nawapenda vile vile. Najua hiki kitendo ninachokifanya ni cha unyama, hata Mungu hapendi kwa hili, lakini sina jinsi mama yenu.
Alafu wewe pia ingefaa ungekuwa na akili ukumbuke jinsi nilivyokuokota kule na kuja kukuweka hapa nyumbani kwangu, nikakulea na kukutunza kwa mapenzi yote. Haitoshi, bado nikatumia pesa zangu kukusomesha upate elimu ili uje kukomboa maisha yako. Badala yake leo unakuja na ujauzito hapa.
Baba, naomba unisamehe, ilikuwa sio kusudio langu.
Nikusamehe kitu gani sasa? Umeshapata ujauzito, utasoma tena?
Baba, naomba unisamehe. Nisamehe baba. Baba, naomba unisamehe mimi mwanao. Nitaenda wapi sasa na hii hali yangu?
Mume wangu. Mume wangu.
Mume wangu nini na wewe?
Samahani. Naomba msikize Priya. Naye ana haki ya kujitetea.
Wewe. Nimsikize nini sasa? Huyu ni mwanafunzi ameshapata ujauzito. Sasa hebu niambie, atasoma tena huyu? Sasa mimi nifanye nini? Au wewe na yeye mnashirikiana katika jambo hili?
Kaka. Sihusiki kabisa katika hili.
Sema kweli wewe. Sasa nakwambia kama uhusiki nyamaza. Maana sasa alikuhusu.
Baba, naomba unisamehe baba.
Sikiliza. Tena kwambia sikiliza kwa makini. Chagua moja. Uje hapa bila ujauzito, la sivyo nikate kichwa chako.
Yo, yo, yo. YATIMA, tima, tima, chokora. Yo, yo. YATIMA, tima, tima, chokora.
Lakini baba, mtoto akiumia mkono haipaswi kuukata.
Ah, wewe hujanijua wewe, ngoja sasa. Ngoja ngoja. Kako wapi haka pumbavu? Nini? Ngoja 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 nimalize kabisa.
Nilipoanza safari yangu, sikuwa na pa kukimbilia. Machozi yangu yakawa mto, moyoni nikaa gizani bila mwanga. Kila siku niliamka nikisikia kelele za lawama, waliokuwa wananiambia unatamani utafanikiwa, lakini moyo wangu ulikataa kufa. Nilitafuta nguvu kwenye majeraha, nikajifunza kukumbatia maumivu, kwa kuwa ndio yaliyobaki kunitengeneza. Na bado niliendelea, ingawa wengi hawakuona thamani yangu. Nilijifuta machozi pole pole, nikaapa sikubali kuvunjwa tena. YATIMA CHOKORAA, moyo wangu umezoea kuchoma. YATIMA CHOKORAA, maumivu yamenilea kama mama. YATIMA CHOKORAA, nimekataa kupotea njia. YATIMA CHOKORAA, hata ikiwa dunia hainitaki, bado nasimama.
Walinitupa kwenye baridi, nikalea nafsi yangu mwenyewe. Nililala njaa, nikaamka na tumaini lililokufa. Walinisukuma kwenye kona, nikawa kivuli cha maisha, lakini sikukubali kuwa hadithi ya kuhurumiwa. Nilipiga hatua bila nguvu, nikaimba maumivu yangu usiku. Niko hai kwa sababu ya machozi yangu, niko imara kwa sababu ya vilio vyangu. Mungu ndiye shahidi wangu, nimepitia machungu ya dunia, lakini bado naota mbali, bado najiona nikivuka milima maumivu. Yatima chokora, moyo wangu umezoea kuchoma. Yatima chokora, maumivu yamenilea kama mama. Yatima chokora, nimekataa kupotea njia. Yatima chokora, hata ikiwa dunia hainitaki, bado nasimama.
Nawavalisha hii wanangu, hii ndio itakuwa alama yangu mimi kuwatambua nyinyi. Naomba mlipo, lazima atatokea tu Msamaria mwema, atawachukua tu, lakini naomba mnisamehe sana. Nisameheni sana, lakini hapa itakuwa ndio njia salama. Atatokea tu Msamaria mwema, atawachukua, lakini nitawakumbuka vile vile muda wote.
Kwani Sindi, mbona wewe huwa usuki mara kwa mara? Hana hela? Basi mimi nitakuwa nakusuka, umesikia? Mwambie mimi nitakusuka, umesikia? Mwambie dada hadi kanisuka.
Naona leo nimeshaingiliwa. Watu wanatoka majumbani kwao huko kuja kwa kuchafua hali ya hewa kwenye nyumba za watu. Aya, wewe binti, aliyokutuma msuke huyu nani?
Kwani sina msuka tu, kwani kuna ubaya?
Aliyokupa idhini nani ya kumsuka huyu?
Nimeamua.
Wewe Kinjikitile, aliyokuambia usuke nani?
Mama kumsuka mwenyewe.
Uliniambia?
Hapana.
Kwa nini kunipa taarifa? Ushakuwa jeuri sasa hivi eh?
Hapana.
Wewe binti, naomba ondoka. Sitaki umsuke, mimi ndo sitaki umsuke. Kama anakaa kwako umsuke, lakini kama anakaa kwangu, naomba unyanyuka uondoke. Mwacha hivyo hivyo.
Basi nitakusuka siku nyingine, umesikia?
Wewe Kinjikitile, mniambie, Ndani 1000 yangu siioni. Hakuna panya wala sisimizi. Leo hapa nakukuta unasuka. 1000 yangu imeenda wapi? Hujachukua mbona unasuka? Unasukwa bure wewe. Unasukwa bure?
Hapana dada.
Wewe umekuwa mwizi sasa hivi wewe. Alafu umekuwa jeuri sasa hivi. Sasa leo hauli mpaka kesho. Kendi iko wapi? Kendi!
Be.
Fanya haraka. Yaani leo umenitibua. Katika siku za nitibua ni leo. Nyie hata mnaota mapembe nyie, si ndio eh? Kwa sababu nawapa chakula sasa hivi eh. Wewe, umeona mwenzako alivyofanya? Umeona mwenzako alivyofanya? Ameenda anamchukua mtu anamsuka bila idhini yangu mimi. Sasa adhabu yake na wewe inabidi uitumikie, tumeelewana eh? Leo hamna. Kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku mpaka kesho. Na hiyo kesho mpaka mnifurahishe. Tumeelewana? Tumeelewana Kinjikitile? Pumbavu. Nipe hayo maji. Nipe hayo maji.
Yatima, tima, chokora.
Lakini dada.
Koma wewe.
Cindy, dada, usilie, atapita. Dada sasa kesho baba na mama amefariki. Siku tu mateso yataisha. Hatupate wala hatunyanyasa.
Nyie mabinti, saa hizi saa ngapi? Eh? Mnakuja shule saa hizi, saa 2 mnakuja shule. Uko sawa sawa? Hebu chekeni hizo nywele zenu. Kwa nini hamjasuka? Nawauliza kwa nini hamjasuka?
Dada kasema tusisuke.
Nani?
Dada.
Kwa hiyo msisuke, mnakuja shule kwangu bila kusuka kwenye chumba cha mtihani leo tena siku ya mtihani. Mnakuja mkiwa lafu hivi, hem cheki. Embo nini? Nini hiki? Eti nyie hamjui wajibu wa shuleni?
Dada ametuibia peni na madaftari tusichukue.
Kwenye kila kitu ni dada yenu, kila kitu ni dada yenu. Nyie watu mnanifurahisha. Yaani hivi mnakuja shuleni, mnakuja kucheza. Hamna peni, hamjasuka, hamko safi. Yaani nyinyi ni wachafu, yaani hamna mlichokifanya. Ona. Sasa leo nawaadhibu ili kesho mtakuja shuleni mwe mna akili timamu. Tunaelewana vizuri? Mwe mna nini?
Kesho bado tusuke.
Haya, shika chini huku.
Ametupiga mkononi.
We!
Tena usinipangie. Shika chini. Sogea hivi, shika chini hapo. Yaani unakuja shuleni kwangu ukiwa mchafu.
Mama, nimesamehe.
Rudi hivi nimesema. Rudi. Shenzi kabisa. Rudi. Geuka. Geuka. Weka vizuri, weka vizuri. Ili kesho mkija shuleni mje mmesafishika. Shenzi kabisa. Pita hivi. Ah, na wewe sogea hapa. Pita hivi. Sogea hapa. Wewe lala vizuri wewe, weka mgongo. Weka hivi wewe. Wewe mtoto wewe. Geuka. Shenzi kabisa. Mlete mzaa. Toka. Nisione tena darasani kwangu. Nisione tena mpaka mje mmesuka. Hakikisheni hizi nywele zenu hizi. Mnanielewa? Sogea hapa. Nataka hizi nywele. Kesho nisione hapa mkiwa hivi. Tunaelewana vizuri?
Sawa.
Mmenisikia? Nisiwaone shuleni kwangu bila kusafisha nywele zenu wala kuwa msafi mwilini mwenu. Yaani sitaki kuwaona hivi shuleni kwangu. Ona mlivyokuwa lafu. Yaani hamja. Piga pasi uniform, uniform chafu. Mnaishi na nani nyinyi watoto? Mbona mko lafu sana hivi? Eh? Mko lafu kama kitu gani? Haya, kwenu nisiwaone saizi hapa. Shenzi kabisa, waone kwanza walivyo.
Yatima, tima, tima, chokora. Nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe milele mwanadada, Mungu atufikishe. Kutoka kwenye uvuli wa moyo wangu natamka ni wewe.
Lakini mbona sasa sijaenjoy? Mimi nitegemea tutakaa mpaka jioni.
Sasa mimi na shida gani? Wewe ndio umesema una haraka, unataka kwenda nyumbani, kuna vitu unaenda kufanya. Mimi nilikukatalia? Niko nataka tuendelee kukaa tu mpaka saa hizi. Shida umeleta mwenyewe. Basi turudi.
Hamna, kwa vile umesema utanifuata usiku tena tukale dina, haina shida.
Eh, jioni lazima. Jioni lazima nikufuate.
Kweli?
Toka lini mimi nikakuongopea?
Ndio maana nakupenda.
Lazima nikufuate, twende nikutoe out. Eh?
Sio najiandaa napiga vitu vyangu alafu
Nakwambia changa njaa, wala sio na shida.
Kinachoshangaza nini sasa? Kinachoshangaza nini? Njia ipo huku nyumbani huku. Hapa mnaniangalia mimi mnataka nini?
Baby, kwani shida ni nini? Kuna shida gani?
Yaani baby, ungejua watoto napata nao shida mimi. Hawa watoto ni wajeuri, hawafui hawa, hawaoshi vyombo, shule wanatega na waamsha mimi saa 12. Lakini kila siku napoa kesi mimi shuleni hawafiki hawa watoto.
Mbona unaonekana taratibu?
Ah, bebi wangu wajui vizuri. Tena yani wewe ndio hutaweza kuishi nao hata siku moja. Vijiso vyao tu vya upole, lakini vimoyo vyao ungevijua. Kishetani hivi? Wewe vijui tu. Tokeni baba, sitaki kuwaona. Ah. Mimi muda wote imeniisha. Bebi wewe wajui vizuri wale watoto, ndio unasema hivyo wewe.
Lakini sasa usiwafokee bana. Kwani unawafokea watoto hivyo? Isha.
Ah, mimi bana, mimi mpaka sasa ushaniharibia mood. Yaani sijui hata wakoje.
Basi basi. Basi.
Ah.
Kwani unaharibikia Unajaribu mwenyewe tu.
Basi baby, acha mimi niondoke. Naona yani siko tena sawa hapa.
Eh? Usipokuwa sawa ndo wala siwezi kabisa kuacha. Hebu kuwa sawa.
Haya, niko sawa.
Changa njaa basi.
Changa njaa.
Baadaye ukaribu vitu unavyopenda mwenyewe.
Basi sawa.
Sawa. Haya.
Haya, baadaye. Changa njaa.
Utaniwaua. Hey, my baby utaniwaua. Hey, ooh, utaniwaua. Hey, ah, oh baby utaniwaua. Hey, ah, mm, mm, mm. Hey, utaniwaua. Hey, my baby utaniwaua. Hey, ooh, utaniwaua. Hey, ah, oh baby utaniwaua. Hey, ah, mm, mm, mm.
Kaka.
Kumbe ni wewe Kachalini. Umenishtua kweli. Hujambo lakini?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Nilikuwa namuuliza binti fulani anaitwa Pia. Sijui unamfahamu?
Ah, dada Pia.
Eh, huyo.
Yupo ndani.
Basi kanitie.
Dada Pia. Dada Pia. Dada Pia.
Nini wewe? Wewe. Unachokufanya unanipigia kelele, jaja Pia, jaja Pia, ushakuwa sasa hivi. Umeshinda kuingia ndani hujauniita mpaka unanitia hapa nje. Ushaota mapembe sasa hivi, si ndio? Shida nini?
Kuna mgeni wako.
Nani? Nikusaidie nini?
Pia, mbona umebadilika sana? Hmm?
Nimekuwa wa njano, wa bluu au wa kijani? Nikusaidie nini? Eh? Alonibadilisha nani kama sio wewe? Miaka yote hiyo mpaka leo hii. Afu pia mbona umebadilika sana? Ulikuwa hujui naishi vipi, nalala vipi, nakula nini, mvua yangu, jua langu, eh? Napolala Mungu ndo alikuwa anajua. Aya, leo unakuja kunifuata mimi unataka nini?
Lakini pia kati ya mimi na wewe ni nani wa kumchukia mwenzie? Eh? Au umesahau machafu alionifanyia babako? Mimi naenda kutumikia kifungo cha miaka 30. Eh? Nashukuru ni msamaha wa rais na ndio maana nimetoka na miaka 13. Ni muda sasa.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mtoto wa kiume afu unaongea kwa baba yako alinipeleka jela. Wewe umeshinda kukaza mtoto wa kiume kutumia njama yoyote ili mradi utoke kama kweli ulikuwa unanipenda mimi. Unakuja kirahisi rahisi tu unasimamisha suruali yako wewe. Yaani nakuchukia. Katika watu nao wachukia wewe ndio namba moja. Yaani nakuona kama vile kinyesi unanuka hapa.
Kwa licha ya yote lakini pia unaniona mimi ni mpumbavu. Eh? Naondoka wakati bado nakupenda, bado nakuhitaji. Eh? Unajua magumu mangapi nilipitia huko? Unajua mateso mangapi nilipitia huko? Unajua nilikuwa nawaza nini akilini kwangu? Eh? Anyway, tuachane nayo.
Nilikuacha ukiwa mjamzito. Vipi kuhusu damu yangu?
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana yaendi. Ni ajabu sana, naona moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo
Na ujauzito wako ndio uliosababisha mimi nikahukumiwa jela, na yote kwa sababu ya baba yako. Hakujali. Ningeleta msaada gani sasa? Na wakati nipo jela ningefanya nini? Naweza kubishana na serikali? Eh? Anyway, tuachane nayo. Vipi kuhusu mwanangu? Nahitaji kuiona damu yangu. Ha? Mbona unalia? Na kwa nini unalia pia?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi sihitaji hayo maneno yako unayoniambia, sio kuhusu masuala ya mtoto wala nini. Sihitaji kusikia hiyo mada. Sijui unanielewa. Unaweza kuondoka.
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Nitafanya niwezavyo ili nipate damu yangu.
Yatima, tima, tima, chokora. Oh, hiyo, hiyo. Yatima, tima, tima, chokora. Amtaki nasi tumo. Ongeza sauti yako, heshima yeah. Yatima, tima, tima, chokora.